Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa tena kualika katika tafakari yetu siku hii ya leo, na ninapenda tuendelee na fundisho letu ambalo tumekuwa nalo, na nilikueleza siku chache zilizopita tulianza kutazama fundisho la imani juu ya kwa nini Bikira Maria amebaki bikira daima. Kwa nini kanisa linafundisha hivyo? Na kama ni mara ya kwanza unatazama video hii, ninaomba kama unaweza kusubscribe, kubonyeza hilo neno subscribe au hiyo alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho yote tulikotoka na uweze kujua msingi tulivyoanza na tunakoelekea. Lakini pia uweze kupata notification kila ninapoweka video nyingine kuhusu mafundisho haya. Lengo langu ni ili tuweze kufahamu imani vizuri, tuweze kuifahamu imani yetu vizuri na tuweze kusimama vizuri na kuitetea imani yetu vizuri. Sasa jana nilikueleza kwamba kuna maneno mawili katika Agano Jipya ambayo yamesababisha watu kufikiri kwamba huenda Bikira Maria alikuwa na watoto wengine baada ya kumzaa Yesu, jambo ambalo nilikwambia sio sahihi kufikiri hivyo, maana si ukweli. Na nilikwambia neno mojawapo ni lile neno hata. Nililichambua vya kutosha jana, unaweza kuangalia hiyo video iliyopita. Lakini leo nataka niendelee na hii sehemu ya sababu ya pili au neno la pili ambalo limesababisha watu kufikiri hivyo. Ni hili neno ndugu zake Yesu. Neno ndugu zake Yesu. Hili ni jambo la pili katika maandiko ambapo pale wanapotajwa hilo neno ndugu zake Yesu, watu wanafikiri kwamba huenda ni ndugu zake wa kuzaliwa, ambayo si kweli. Sasa kuna mistari mingi ambayo inaonyesha hilo neno ndugu, lakini nichukue michache ili uone kiini cha tatizo ni nini. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 31, anazungumza pale kwamba wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Hilo neno na nduguze limeleta utata kidogo. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 3, anapouliza huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Hilo neno ndugu yao limeleta shida. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kwa mfano, ile sura ya kwanza mstari wa 14, anazungumza kwamba hawa wote walikuwa wakidumu katika moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake, Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hilo neno ndugu zake limeleta shida. Ukisoma Wagalatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, ile sura ya kwanza mstari wa 9, Paulo anasema lakini sikumuona ndugu mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Hilo neno ndugu yake Bwana limesumbua kidogo. Sasa ndugu zangu, kwa sababu ya vifungu hivi, kuna watu wengi wanaofikiri kwamba huenda Yosefu na Maria walizaa watoto wengine baada ya Yesu. Na tena wengine wanasema kuthibitisha hilo, ndio maana Yesu anaitwa kifungua mimba wa mamaye. Kama vile Luka katika ile sura ya pili mstari wa 23 anavyosema, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Sasa labda tuanze na hili la kifungua mimba wa mamaye. Ni kweli kwamba kwa kusema kwamba kifungua mimba, mtu anaweza kufikiri kwamba kuna uwezekano kwamba kuna waliofuata, lakini hakuna uthibitisho kwenye hilo. Hakuna uthibitisho hapo. Hakuna uthibitisho, na ni vema tufahamu hivyo. Ndugu zangu, ni vema kujua kwamba mtoto wa kwanza anapozaliwa ni kweli anaitwa kifungua mimba. Anaitwa kifungua mimba hata kama wasipozaliwa wengine. Kwa hiyo kule kuitwa kifungua mimba haimaanishi kuwa lazima wazaliwe wengine. Wasipozaliwa wengine, mtu ataiqualify hiyo, atasema kwamba huyu ni kifungua mimba wangu na kitinda mimba wangu pia. Akimaanisha nini? Akimaanisha kwamba ni mwana wangu wa pekee. Kwa hiyo sasa, andiko kusema kwamba Yesu ni kifungua mimba haimaanishi sio kitinda mimba pia. Kumbuka, Agano Jipya halionyeshi habari zote za historia ya Yesu.
Na mimi nafikiri ndugu zangu, sio vema kusoma historia ambayo haijaandikwa kama vile imeandikwa, kwa sababu mimi nimeshamsikia mtu akiniambia kwamba anakutajia kwamba Bikira Maria alikuwa na watoto wengine na anakutajia walikuwa watatu, anataja na majina yao. Unajiuliza amewapata wapi? Amewapata wapi? Na umejuaje hayo majina yao? Umetoa wapi? Imeandikwa wapi? Anyway, tuliache hilo. Turudi katika habari za ndugu zake Yesu wanaotajwa katika Agano Jipya. Sasa ni kweli kwamba Agano Jipya linataja ndugu zake Yesu, na ni kweli kwamba mtu anaweza kufikiri kwamba hao ndugu zake Yesu, anaweza kufikiri kwamba inamaanisha ni kaka zake au dada zake wa kuzaliwa. Mtu anaweza kufikiri hivyo. Nirudie tena kusema hivi ndugu zangu, hilo halina uthibitisho katika maandiko matakatifu. Halina uthibitisho kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza unaweza kuiona ni ndogo, sababu nilimweleza mtu akaniambia hiyo ni ndogo, na wewe unaweza kuiona ni ndogo. Oh, okay, ukiona ni ndogo naomba uchukue ya pili. Sababu ya kwanza ni kwamba katika Biblia ya Kiingereza anapotamka kwamba Yesu mwana wa seremala, ile mwana wa seremala anasema the carpenter's son, anaweka kiambishi the. Anapotamka mwana wa Maria anasema the son of Mary, anaweka kile kiambishi the. Sasa walimu wa Kiingereza watanisaidia hapa kwamba kile kiambishi the kina maana mbalimbali nyingi, lakini maana mojawapo ni kuonyesha wa pekee. Kwa mfano ukisema the doctor au the manager, una maana kama unavyosema. Kwa mfano ukisema the manager, una maana meneja yule ambaye mahali pake yeye peke yake ni manager. Lakini ukisema tu manager, una maana mmoja wa mameneja. Kwa hiyo sasa nilimwambia huyu rafiki yangu mmoja kwamba kwa kuandika the son of Mary au the carpenter's son, waandishi wanaashiria kwamba kule Nazareti Yesu peke yake alijulikana kama mwana wa seremala na mwana pekee wa Maria. Ene, aliniambia fadha, hiyo sababu ni ndogo. Nikamwambia sawa. Nikampeleka sababu ya pili ambayo ninataka na wewe uone hii sababu ya pili. Sababu ya pili ni maana ya neno ndugu katika Biblia. Hebu tuangalie maana ya neno ndugu katika Biblia. Ni vema ndugu zangu kutambua kwamba utamaduni wa Kiyahudi uko karibu zaidi na utamaduni wa Kiafrika kuliko utamaduni wa Ulaya wa wazungu. Kwa mfano, hapa Marekani, hawa ndugu zangu hawa wanahesabu saa kuanzia saa 7 ya usiku. Wao ndio saa 1. Lakini sisi Waafrika na Wayahudi tunaanza kuhesabu saa 1 asubuhi. Kwa hiyo kwenye Biblia inapoandikwa kwamba Yesu alikufa msalabani saa 9 mchana, saa 9 alasiri, hawa ndugu zangu hapa wanasema 3 o'clock. Lakini sisi tunasema saa 9 alasiri. Sasa katika utamaduni wa Wayahudi, kama ilivyo katika utamaduni wetu, maneno ndugu au kaka au dada yana maana pana zaidi ya baba mmoja au mama mmoja. Kwa mfano kwetu sisi neno binamu, unaweza kumuita binamu dada yako au kaka yako kwa sababu ni mtoto hasa wa mjomba au wa shangazi. Na kwa kweli usipomtaja binamu yako kama ndugu, usipomuita ndugu anaumia, au asipokuita ndugu wewe unaumia. Kwa hiyo ni vizuri ieleweke kwamba ndugu zangu, Biblia inatumia neno ndugu kwa maana pana zaidi. Kwa mfano neno la asili, kwa mfano la Kigiriki lililotumika kutaja ndugu wa Yesu katika Agano Jipya ni neno Adelphos. Neno Adelphos. Mahali pengi neno hili limetumika kutaja ndugu wa kuzaliwa, lakini pia limetumika kutaja ndugu ambao sio wa kuzaliwa pamoja. Kwa mfano tuangalie mifano michache ili neno Adelphos linavyotumika. Ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 12, anasema kwamba Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Hasa hapo neno ndugu limetumika kuwataja ndugu wa kuzaliwa, Yuda na ndugu zake. Ukisoma Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 23 na mstari wa 24, anazungumza anasema, basi ukileta sadaka, unakumbuka anasema ukileta sadaka madhabahuni na huku ukakumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako madhabahuni, mbele ya madhabahu, uende zako kwanza ukapatane na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Sasa nikuulize swali, ndugu wanaotajwa hapo ni ndugu wa namna gani? Je, ni ndugu wa kuzaliwa? Hapana, ni ndugu wa kijamii, kwamba hata jirani yako umetofautiana naye, anasema huyo ni ndugu yako, acha kwanza hiyo sadaka, nenda peleka kwanza kapatane naye. Ukisoma Injili ya Mathayo kwa mfano, pia sura ya 23 ule mstari wa 8, Yesu alipokuwa anazungumza kwamba basi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Nanyi nyote ni ndugu. Je, hilo neno hapo ndugu limemaanisha nini? Ni ndugu wa kuzaliwa? Hapana, halijamaanisha ndugu wa kuzaliwa, bali limemaanisha ndugu wa kiroho, yaani waumini wangu, waumini wenzangu, ni ndugu zako. Ukisoma Mathayo sura ya 25 mstari wa 40, anasema hivi, na mfalme atajibu akiwaambia. Unakumbuka Yesu alivyokuwa anazungumza kwenye swala la hukumu ya mwisho, anasema na mfalme atajibu akiwaambia, amin amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Nikuulize hapo, hilo neno ndugu Yesu amemaanisha nini? Ndugu zake wa kuzaliwa? Hapana. Neno ndugu hapo halimaanishi ndugu wa kuzaliwa, bali ni ndugu kwa maana ya binadamu kwa ujumla. Ukisoma Matendo ya Mitume kwa mfano, ile sura ya 3 mstari wa 17, anazungumza basi sasa ndugu. Wakati Petro amehubiri pale, anasema basi sasa ndugu, najua ya kuwa mlitenda haya kwa kutokujua kwenu, kama vile wakuu wenu walivyotenda. Petro hapo alikuwa anazungumzia ndugu wa namna gani? Ndugu zake wa kuzaliwa? Kwa sababu ni ile tukio ya Petro amehubiri baada ya Pentecost, amehubiri pale. Anasema basi sasa ndugu, najua mlitenda haya kwa kutokujua. Je, anataja ndugu zake wa kuzaliwa? Hapana, anazungumza juu ya ndugu wa utaifa, Wayahudi wenzake. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 2, anazungumza anasema, naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim alipokuwa katika Mesopotamia, kabla ya kukaa Harani, kabla hajakaa Harani. Anasema ndugu zangu na baba zangu. Sasa ni ndugu gani hawa ambao Petro anawataja hapa? Ni ndugu zake wa kuzaliwa? Hapana. Anawataja ndugu wa utaifa, Wayahudi wenzake. Kumbuka ni neno hilo hilo Adelphos. Haya, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 22 mstari wa 9, Yohana anaandika pale, anasema naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Bwana, msujudie Mungu. Nikuulize, Yohane anawataja ndugu gani hapa? Wa kuzaliwa? Hapana. Anawataja ndugu ambao ni ndugu wa wito mmoja. Lakini ndugu zangu, Agano la Kale pia nalo linashuhudia matumizi ya neno ndugu kwa namna tofauti. Kwa mfano, katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, bwana harusi anamuita bibi harusi dada, ingawa si ndugu yake wa mama mmoja, wa baba mmoja na mama mmoja, sio tumbo moja. Maana kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 9, bwana harusi anasema, umenishangaza moyo umbu langu. Bibi harusi, umeushangaza moyo wangu, umenishangaza moyo.
Anamuita bibi harusi umbu langu, dada, lakini hajazaliwa naye. Kitabu hicho hicho cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa kwanza, bwana harusi anamwambia bibi harusi kuwa laiti ungekuwa kama ndugu yangu aliyenyonya matiti ya mama yangu, kama ningekukuta huko nje ningekubusu, asinidharau mtu. Sasa hapa neno ni ndugu linatumika, lakini bwana harusi analitumia kumuita hivyo bibi harusi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 26, Daudi anamuita Yonathan ndugu yangu. Anamuita ndugu ingawa hawakuzaliwa pamoja. Kwa sababu Daudi anasema pale kwamba nimesikitika kwa ajili ya Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana, upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kuliko upendo wa wanawake. Kwa pamoja na kuwa Daudi hajazaliwa na Yonathani tumbo moja, lakini haimzuii kumuita Yonathani ndugu yangu. Kwa hiyo sasa matumizi ya neno ndugu hapa ni tofauti kabisa, sio ndugu wa kuzaliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, matumizi ya maneno ndugu zake Yesu hayatupi uthibitisho kuwa walikuwa ni ndugu zake Yesu wa kuzaliwa na Bikira Maria. Ndugu zangu, Yesu hakuwa na kaka wa kuzaliwa wala hakuwa na dada wa kuzaliwa naye tumbo moja. Ukisoma Injili ya Yohana ile sura ya 19 mstari wa 26 na wa 27, Yohana anatuambia kuwa basi walipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, Yesu alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na Yohana anasema na tangu saa ile yule mwanafunzi akamchukua nyumbani kwake. Sasa ndugu zangu, mimi nimekwambia hivi, utamaduni wa Kiyahudi ulifanana sana na wa Kiafrika. Kumbe tunafahamu kwamba baba kama hayupo, mtoto mkubwa anachukua majukumu ya kumwangalia mama yake na wadogo zake. Kama mtoto mkubwa hayupo, basi yule mtoto anayefuata kwa umri anachukua majukumu hayo. Sasa mimi nikuuliza swali. Kama Yesu alikuwa na wadogo zake, kwa nini amkabidhi mama yake kwa mtu baki kabisa, rafiki yake anayeitwa Yohana? Kwa nini asimkabidhi kwa mdogo wake anayefuata? Yesu alimwacha mama yake mikononi mwa Yohana. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na kaka wa kuzaliwa wala dada wa kuzaliwa wa kumwachia mama yake. Na usifikiri ilikuwa jambo rahisi kwa Yesu. Na tunaambiwa tangu saa ile Yohane akamchukua mama Maria nyumbani kwake akakaa naye. Okay, unaweza kusema kwamba ndugu zake waliogopa mateso wakakimbia. Okay, kwa nini Yohane asimpeleke kwa watoto wake wengine kama walikuwepo? Na kwa nini Bikira Maria alikwenda kukaa kwa Yohane kama alikuwa na watoto wengine? Kwa alienda kwa Yohane kwa kuwa hakuwa na watoto wengine aliowazaa ambao angeweza kwenda kukaa kwao. Ndugu zangu, ile familia takatifu walikuwa na desturi ya kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Na mnakumbuka wakati Maria na Yosefu walipokwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa na miaka 12. Na Biblia haituambii kwamba Yesu alikuwa na wadogo zake. Walikuwa wapi sasa? Hawa watoto wengine walikuwa wapi? Kwa nini Yosefu na Maria walikuwa na Yesu mwenyewe? Waliwaacha watoto wengine wapi? Maana yake ni kwamba ndugu zangu, Yesu hakuwa na wadogo zake wa kuzaliwa. Yosefu na Mariamu walipokwenda Yerusalemu, walikwenda na mtoto mmoja tu, na Biblia haituonyeshi kwamba Yesu alikuwa na kaka zake na dada zake akiwa na miaka 12. Miaka 12 ni mingi sana. Angepaswa kuwa na wadogo zake kama walikuwepo, lakini hakukuwa na wadogo zake. Ndugu zangu, ninaomba tuelewe jambo hili. Tumwombe Mungu atusaidie Tulielewe na tusipoteze imani yetu, wala tusikubali kupotoshwa wala kupotosha wengine katika imani. Mimi nitoe ushauri tu, kama kitu hukielewi, ni afadhali kukaa kimya na kumwomba Mungu neema ya kukusaidia kuelewa taratibu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tutaendelea na mafundisho haya katika video zinazofuata. Nikukumbusha tena kusubscribe, kulike, kucomment, uliza swali lolote kwenye comment ili tuweze kufuatana pamoja. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.